Kubwa kama Simba ukilinganisha na jezi za Yanga. Sheria Ngowi yule ambaye ni designer wa jezi za Yanga inaonekana kuwa anampiga bao sana Vunja Bei hapa. Hii vipi ulivyokuwa ukiangalia jezi ya misimu miwili ambayo imepita na kile ambacho kilikuwa kinaelezwa, na ukiangalia na jezi ya watani wa Simba, nazungumzia Yanga?
Actually perfect kwa jezi ya Simba sikuona kwamba ina matatizo sana kwa sababu ni jezi ambayo ukiangalia kwa sababu rangi ya Simba ni red and white na blue. Hizo ni rangi ambazo ukizidesign vizuri ni rangi nzuri. Ukiangalia especially timu kubwa ambazo zinazoshiriki katika mataifa au manchi mbalimbali ambao makubwa rangi zao sana kubwa ni hizo. Ukiangalia Real Madrid white, ukiangalia FC Barcelona red and blue, ukiangalia Arsenal red, ukiangalia Liverpool red, ukiangalia Manchester United red. Kwa hiyo ni rangi ambazo ziko favorite, lakini kwa Vunja Bei msimu uliopita alitengeneza jezi nzuri, sio kama ni mbaya, kwa sababu jezi za Simba always hazina mambo mengi. Ni jezi nzuri, ila tu kwa watani, kwa sababu huu ni utani wa jadi, lazima yeye aonekane nini ana jezi yake kwa juu. Na ukiangalia hata pia designing ya jezi ya Yanga is perfect, is better. Ni jezi nzuri, na pia ukiangalia kala ya black, kala ya yellow na kala ya green ni kala ambazo zina lighter, yani tuseme ni kala ambayo inavutia na ni kala ambayo inaonekana sana, ushanifahamu? Kwa hiyo ndio maana katika ule designing wa jezi zile zinaonekana ni jezi ambayo ni bora sana, lakini ukija kwenye quality na ubora pia Simba ni jezi zao ni bora na quality ni nzuri. Ukiangalia hata ile jezi ya Simba ya blue ni jezi sana, kwa msimu huu mimi nimeikubali sana. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba huyu mdhamini anayekuja mpya, Sunderland the big one, ili akija aje na jezi ambayo itakuja kuwafurahisha wa mashabiki wa Simba na itakuja kuteka katika nini, katika soko, na pia wenyewe kwa sababu Simba inajitambulisha kimataifa. Iye pia hata ile jezi mtu akiwa South Africa, mtu akiwa Niger, akiwa Senegal, akiwa Costa do Marfil, akiwa Portugal, umeona mtu pia achukue, akiwa Mota nini Mozambique, mtu anaweza akavaa jezi ya Simba kwa sababu leo uzuri wake, ushanifahamu. Mtu akiwa Mali aweze kuvaa jezi ya Simba kuliko.
Zinyo usha kuona kitambaa kile cha jezi ya Yanga na kitambaa cha jezi ya Simba, usha kuzishika ukaangalia ile material ambayo imetumika katika kutengeneza kitambaa hicho?
Actually nilishashika na nilishalizipima. Kitambara cha jezi ya Simba kiko vizuri, hakina tatizo lolote, kizito, kiko cotton, na pia cha Yanga kiko vizuri, materials yake yako vizuri, hakuna ubabaishaji kwa sababu jezi ikiwa original iko vizuri. Kwa hiyo sioni dini shida yoyote katika jezi hizo mbili.
Unadhani ya kwamba ucheleweshaji kama ambavyo ilikuwa inaelezwa katika jezi hizo, yani kupatikana kwa jezi hizo, unadhani ni kitu ambacho kimemfanya Vunja Bei agome kuongeza kwa sababu ameona kupata hasara? Kwa sababu msimu ulivyoanza tumeona shughuli ambayo ilitokea, jezi zilichelewa mno, mambo yalikuwa mengi sana, jezi zilifika nyingine lakini zilikuwa hazitoshi. Unadhani Vunja Bei alikuwa ameona amepata hasara kwa kile kitu ambacho amekiwekeza ndani ya Simba na mategemeo yake, ndio maana pia hakutaka kuongeza mzigo ambao pengine ile bilioni 2 kuongezwa kuwa bilioni 4?
Kwa hasara ni uongo, kwa sababu kila mmoja anavutia kwa upande wake, kwa sababu mtu ujapokuwa anafanya biashara hawezi kuambia nimepata faida sana ili baadaye wewe uje umzidishie ile nini kiwango ambacho chako unataka. Sidhani kama alipata hasara, na kama hasara alipata alisababisha yeye, kwa sababu oda ushapewa na watu wanasubiri mzigo, wewe ndio unaotoa zile jezi, sio Simba ndio anatoa zile jezi. Kwa hiyo kama ucheleweshaji uliofanya yeye ni yeye kwamba alichelewesha yeye kupata nini, kupata mafanikio au kupata manufaa au profit of the nini, of the nini, of the hilo nini ya pesa ya jezi yake. Kwa hiyo sasa niweze nikasema kwamba kwa kusema kwamba kapata hasara, sidhani kama kapata hasara. Na jezi za Simba ziliuzwa na kugombaniwa na ikawa mpaka mwisho zina nini, zinachelewa, zinawahi kuisha.
Mbona sifa alikuwa anapewa sana Sheria Ngowi ambaye alikuwa akitengeneza jezi ya Yanga, lakini Vunja Bei sijaona sifa ambayo alikuwa akipewa kama alikuwa anapewa Sheria Ngowi.
Sifa ni mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wanampa sifa.
Kwa unataka useme kwamba mashabiki wa Yanga walikuwa na nguvu zaidi kuliko wa Simba katika masuala ya jezi kali?
Kwa kipindi hichi actually Yanga walikuwa na nguvu kwa sababu walitake advantage ya Simba kucheleweshewa ile jezi yao. Wao wakateka advantage na Yanga wakawapiga bao Simba kutokana na jezi yao imetoka na wakazidi kuiuza, na Simba ilipokuja ikawa nguvu imeisha. Kwa hiyo ndio maana wao Yanga walitake advantage na kuonekana jezi yao ni nzuri, lakini the same ukiangalia jezi ya Simba ni nzuri, sema ni ucheleweshaji. Kwa hiyo tunasema ile creativity au branding innovation ilikuwa ni kwa Simba ilikuwa ni ndogo kuliko nani? Kuliko da Yanga Africa. That's why unakuta Yanga waliwapiku Simba kuku branding na kufanya ile nini creativity katika jezi zao. That's why wao wamepata profit kubwa.
Okay, Zinho, neno moja kwa Sandaland ambaye sasa hivi ndio tunamtazama kama mzabuni mpya katika masuala ya jezi pale Msimbazi.
Sunderland the big one fashion. Tunajua vitu unavyovileta katika maduka yako ni important, viko vizuri, quality nzuri. Kwa hiyo tunaomba hiyo quality yako ihamishe katika jezi, utuletee jezi nzuri ambazo wana Simba, usituletee makorokoro mingi, ila wana Simba waipende ile jezi. Jezi ukiangalia jezi hata za wenzetu hazina mambo mingi, lakini kuna vitu unatakiwa uzingatie. Quality of the nini of the jezi, cotton iwe good quality. Ukiangalia ile designing ya jezi, ukaaji wake uwe quality, rangi inafahamika Simba na Yanga, rangi zao zinafahamika. Rangi ya Simba inajulikana red, blue and white. Kwa hiyo katika kuleta jezi zake tunaomba tu katika ubunifu wake auongeze maridadi, ili baadaye watu wana Simba wakivaa jezi mtu ataweza katoka kwenye mtoko akaenda tarusini.
Bwana Zinho, shukran.
Shukran sana.